Sio kwamba tunaimba, sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo, labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma. PTV.
Yes, bwana kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa in town. Leo tumeamua tumtafute hapa meneja Dingano azungumze kidogo. Yeye kama meneja Dingano alionaje kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki P-Square kuicheza na kuikubali ngoma ya mwanamuziki Harmonize, ngoma ya Single Again. Kwa hiyo meneja hapa azungumze kidogo ama awape ukweli mashabiki zake na wadau wa PTV Tanzania. Bwana meneja, habari za leo?
Safi jomba.
Kama kawaida. Naona unyama kabisa.
Mdogo mdogo, unajua tunaumwa kidogo.
Bwana, siku ya jana mwanamuziki P-Square kutoka Nigeria alicheza na kuikubali ngoma ya Single Again ya Harmonize.
Kwa hiyo kwangu mimi sikushangaa sana kumuona Peter au P-Square anaicheza ile ngoma, kwa sababu niliona Davido na mkewe anacheza ile ngoma, ameikubali wakatwiti, na yeye Peter nini P-Square na yeye ameikubali ile ngoma katwiti, au sio bana? Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri sana. Sio kwangu mimi tu, hadi kwa upande wa mafans wa Konde Boy, sio na mafans wa Konde Boy tu, hadi upande wa pili wanajua kwamba Makonde amekuja kuharibu shughuli za watu.
Upande wa pili wanajua
ngoma kama P-Square, wewe P-Square ushaona anacheza ngoma Diamond. Mimi nakumbuka collab tu walipiga nini kwa sababu ya hela tu nini fresh, mwisho wa siku si ndo akamwambia ende wewe wamemcheat nini sijui na kila kitu, unajua sisi sasa hivi lengo letu ni kule kule. Mkwambia kibongo bongo sisi tumeshatoka. Waache waandike magazeti, waache wagombana gombana wenyewe kwa wenyewe. Huyu mtoto huyu hataki kuiga maisha ya hawa. Huyu mtoto ana maisha yake. Ndio maana unakuta mpaka sasa hivi muziki wa Harmonize uko juu sana. Ndio unakuta Harmonize anafuatiliwa sana. Kwa sababu gani unajua? Amejitahidi ku maintain muziki wake uwe tofauti na watu. Sawa. Harmonize sasa hivi ameachana maskendo maskendo yote ya hawa watu. Kwa sababu Harmonize anatoa nyimbo anaenda club sijui anaenda kupromo promo kitu. Huko sisi tushatoka. Japo kwamba wao walishatoka na bado wanarudi huko huko. Sijui unanielewa sentence yangu? Lakini njia aliyopita Makonde na watu wengine hao ni vitu tofauti.
Mashabiki wanasema kwamba imekuwaje kwa mara ya kwanza kabisa P-Square kuikubali Single Again ikiwa Single Again sasa hivi ina miezi kama 5 hivi.
P-Square mbona Bedroom walikubali? Nyimbo kibao tu mbona unazikubali? Unajua tatizo lenu nyinyi waandishi mnashindwa kufuatilia muziki. Nyinyi muziki wenu mnaeni nyinyi mnafuatilia udaku udaku tu hapa hapa ndani. Sasa hapa ndani tunachoshana. Sawa bana. Udaku babu huko Nigeria, huko nchi zingine tofauti tofauti. Ukiwa makini unapata udaku, ukizungumza hapa mambo anakuambia. Kwa hiyo P-Square nimeshakwambia ile albamu ya kwanza ya Makonde. Sawa bana. Kakesha naisikiliza nyumbani. Ile tamasha. Chris Brown naye alikuwa anafanyaje? Analisikiliza ile tamasha, anaangalia online.
Chris Brown.
Na alitweet kabisa, msijifunge data. Alitweet kabisa kwamba nitakuwa au sio bana? Hivi na hivi na hivi. Na kweli watu wakamfuatilia kweli, mambo yuko online. Anacheki ile Makonde mmoja vichwa 500 pale Mlimani City kama unakumbuka. Corona ndo naanza anza hivi. Lakini mjomba aliondoka na kijiji chake na maisha yakaendelea. Kwa hiyo ile albamu ndio ambayo Harmonize imemweka mpaka sasa hivi.
Albamu yake ya kwanza kabisa pale.
Kwa sababu alianza, yani ile unajua
Lost hiyo.
Ukituambia albamu, ile albamu ya kwanza kabisa kwa msanii, ile ndio ambaye itampoteza na itamshusha. Nadhani iko hivyo kwenye muziki. Sawa? Albamu ya kwanza inatakiwa ikiki, iende. Hata ukitoa albamu ya pili ikipoa, sio mbaya, bado watu wapo wakichanganya na huku hujapata ujiko.
Kipindi cha Harmonize anaachia albamu yake ya kwanza, Harmonize alikuwa bado yuko kule upande wa pili?
Hapana.
Alikuwa amesepa.
Hebu niache kidogo bana. Sasa anakuaje upande wa pili afu anakuwa pale peke yake? Nimekuambia kichwa kimoja cha Makonde watu 500. Au ulikuwa hujanielewa? Maana yake hayuko chafuni, kashaondoka muda. Anawatia bakola muda wote mpaka sasa hivi.
Sawa, P-Square amecheza tayari kabisa ngoma ya Single Again ya Harmonize.
Sio P Square tu peke yake, hadi
Sawa, tutarajie kumuona P-Square anafanya jambo lolote na Harmonize? Maana ameshaona unyama wa Harmonize. Je, kuna taratibu zozote ama mchakato wowote kuhusu Harmonize na P-Square?
Huu mziki babu. Wale wana muziki, Harmonize wana muziki. Sawa. Lolote linaweza katokea. Maana sio Harmonize ndio kila siku atakuwa anatoa makolabo tuna watu, sometimes tumwache kidogo. Lakini kama P-Square akakubali miondoko ile ngoma, nini kinachotarajia? Kama Davido akakubali miondoko ile ngoma, nini kinatarajia? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye muziki. Wote tegemea Harmonize ataenda Marekani, ataenda kupiga magoma huko nini, makolabo makubwa na wasanii wakubwa. Lakini mwisho wa siku alifanya siri. Tukaja kujua baadaye alivyokuja kurudi hapa. Sawa. Hasa kuna wengine mtu akipiga naye picha tukatweet. Mtafurahi sana safari hii mnamuona huyo. Huo sio muziki baba. Muziki hauendi hivyo. Muziki ingia studio, toa bakola. Ukishatoa nyimbo huku mtaani huku ngoma inaitika tu. Lakini ukianza kupiga piga mikwala sijui nini sijui nini sijui nini, mimi sikubaliana naye mambo. Muziki huko hivyo. Muziki uingia studio, toa ngoma. Sasa unaanza kusema mnamuona aliyopiga naye picha. Yaani kwa mfano ndo mtu kashapiga naye picha P Diddy. Kwa mfano Doma akipiga picha na P Diddy.
Baada ya P-Square kuimba ile ama kupost ile clip ya Harmonize akiimba ngoma Single Again, nimeona pale Harmonize akachukua clip ya P-Square akaiweka kwenye Insta story. Harmonize kuandika mambo mengi baada ya kuona P-Square kasikiliza hiyo Single Again.
Yeah, unajua ukishaliona giant kama lile P-Square anakubali ngoma yako. Ndio maana nilishamwambiaga huyu ndio napita. Sasa wewe akupongeze mtu ndani ndani. Sasa wewe kama vile Davido na mkewe. Sorry tweet kwamba unaipenda ngo na umecheza sana.
P-Square ni
P-Square ana nani Davido ana mke. Lakini kaikubali single wage. Sio umeelewa? Wale wana ndoa, lakini kwa nini ngoma imepita kwenye mioyo yao? Ushanyelewa hapo? P-Square kwa nilivyomfuatilia mpaka sasa hivi sidhani kama ana mke. Umeelewa? Kwa hiyo alivyoicheza hiyo ngoma akaposti, maana yake Harmonize kashapita. Unaelewa sijui? Anaitafuta nini? Anga nyingine au sayari nyingine. Umeelewa sijui? Sijui nini, sijui nini, sijui nini. Wanatakiwa wakubali. Sawa bana, msanii wao Krishney.
Wakubali kwamba msanii wao ndio kuisha habari.
Biashara imeisha, ameshafanya mambo fulani nini hapa katikati nini fresh. Sasa hivi aikiweza tu biashara zake na mambo mengine.
Ni nani huyo? Ni nani huyo kaisha?
Domo.
Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, hey, hey. I love you ma, oh, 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 oh. I love you again. Hey, hey, hey. I love you ma.
PTV